Mtu ambaye amelewesha na mali ya dunia inamaanisha haparticipate katika kazi ya Mungu yoyote ile. Mtu wa aina hiyo tayari amelewe. Amefanya nini? Tusisome quotation alafu tuiwache hivyo. Lazima tu apply katika maisha yetu. Kwa hivyo amewalewesha na mashamba na fedha, anasema pesa yangu haiwezi toka, haiwezi enda huko. Huyo ni mtu ambaye amelewe. Na shetani aliapa, wewe ndio unatimiza kuwa mwanafunzi wa shetani.
Kama unaweza kuwafanya waweke mapenzi yao juu ya vitu hivi,
Shetani akasema mkijaribu kuweka
mapenzi yao,
mapenzi yao, wapende vitu zao ambazo wako nazo,
bado tutakuwa navyo.
Bado tutakuwa navyo na tutakuwa na wao pia.
Wanaweza kudai kile wanachopenda,
Tutawaachia imani yao tu, wajiite sisi ni wana matengenezo. Tutawaachia tu.
Kuwafanya tu kujali zaidi pesa kuliko kufaulu kwa ufalme wa Kristo.
Lakini mioyo yao itakuwa imejaa pesa kuliko ufalme wa nani?
Wa Kristo.
Kama vile Yuda alivyotembea na Yesu, lakini ndani ya moyo wake kulikuwa kumejaa na nini? Yesu siku zote alikuwa anaona pesa. Hata anapoambiwa tukupatie vipande vya pesa 30, alitamani pesa. Usiwe miongoni mwa Yuda. Maana Yuda alifikiria kwamba huyu jamaa ametenda miujiza, hata kubali ashikwe. Kando na hiyo, mimi napenda pesa, akasema nipatieni pesa. Baadaye alijuta kwa kosa alilolifanya. Mwishowe alimalizia wapi? Si alikufa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusiwe kama Yuda katika kanisa la Mungu. Tusilewe mali, tusilewe fedha, bali tuelewe ya kwamba vyote ambavyo tuko navyo tumepewa na nani? Tuwe waaminifu katika tithe zetu, tuwe waaminifu katika kutoa. Maandiko yanasema wanafunzi walikuwa na kimoja na waligawanya sehemu ya mali zao kwa ajili ya kusaidia mahitaji na injili. Hao ndio watu wa Mungu. Na hao ambao wanatoa kwa roho ya ukamilifu, ambao hawajeleweshwa na shetani, wawe na right ya kujiita wana matengele. Lakini hao wengine si shetani amesema waacha tu wadai vile wanataka. Sisi ni wana matengenezo, amewaachia hiyo. Imani bila matendo imefanya nini? Kwa hivyo ukiwa mwana matengenezo lazima tuone matendo hayo. Matendo ya wana matengenezo iko haje? Soma.
Kuwafanya tu kujali zaidi pesa kuliko kufaulu kwa ufalme wa Kristo, au kuenea kwa kweli tunazochukia.
Alafu? Soma.
Onyesha ulimwengu mbele yao katika nuru ya kuvutia zaidi.
Onyesha mbele yao ulimwengu katika kuvutia, staili ya kuvutia Napanga mipango yake, kanisa ikipanga hii, yeye naye amepanga ya.
zaidi.
Hapatikani hapo hata kwa siku moja hapatikani. Amevutiwa na mambo ya dunia.
Ya dunia.
Usiwe mmoja wao ambaye anatimiza hilo andiko. Soma.
Ili waipende na kuiabudu. Ni lazima tuweke katika safu zetu njia zote ambazo tunaweza kupata udhibiti.
Hata ukiachia hapo utaenda kumalizia nyumbani. Kwa hivyo hatuko salama. Mwambie jirani yako hatuko safe. Na umuulize tutakuwa safe aje?
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.